Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam shariba labanan famadhmadha, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikunywa maziwa kisha akasukutua, wakala, na akasema inna lahu dasama, kwa hakika ndani ya haya maziwa kuna mafuta. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha usafi wa kinywa chetu na anatufundisha namna gani mtu anatakiwa baada ya kumaliza kitu chochote kukila au kukinywa chenye asili ya mafuta asukutue kwa maji. Maanake ni kwamba pale unapokunywa au kula kitu chenye asili ya mafuta, usiposukutua yale mafuta yakabaki kwenye kinywa chako, kwanza yanaweza yakakuletea athari katika bakteria wa mdomo, lakini pia yanaweza yakakuletea kukukera, hasa mtu unapokuwa unaenda kuswali, unatakiwa uwe na utulivu. Sasa ukiwa na kitu chenye asili ya mafuta mafuta, unaweza ukapata tashwishi za kujiramba, tashwishi za kufanya vitu ambavyo ni vya kuharibu swala yako. Kwa hiyo tujitahidi mimi na wewe pale tunapokunywa au kula kitu chenye asili ya mafuta, tuhakikishe ya kwamba tunasukutua kwa maji. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe mambo tusiyoyajua na atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.